Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Michezoni. Na stori kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kocha wa Dar es Salaam Young African Luc Eymael afichua siri nzito ndani ya Yanga Sports Club. Jina langu ni Irene Kilango, navyokuangazia katika ulimwengu wa soka kwa siku ya leo. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amefichua mambo mazito yanayoendelea ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kudai kuwa anaona kuna kila dalili kuwa anahujumiwa ili timu hiyo ifanye vibaya, hivyo amechoshwa na hali hiyo. Mbelgiji huyo alifunga hayo baada ya Yanga kutoka sare kufungana bao 1-1 dhidi ya Mwadui kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na Mbelgiji huyo ameweka wazi madai mbalimbali, ambapo dai la kwanza ni kuhusiana na madai ya hujuma. Nikinukuu anasema kwamba unaweza kuona namna ambavyo wachezaji wangu wanacheza. Tumekuwa tukikosa mabao mengi ya wazi, lakini pia mara kwa mara tumekuwa tukiruhusu kufungwa mabao ya kizembe. Ukiwatazama wachezaji wanavyocheza ni kama vile hawanihitaji na wanataka kufundishwa na kocha mwingine. Malengo yangu mimi ni kuhakikisha kuwa timu inamaliza ikiwa kwenye nafasi ya pili, lakini kwa namna ninavyoona nahisi ni mimi peke yangu ndio mwenye malengo hayo. Na dai lingine ambalo limewekwa wazi na Mbelgiji huyo ni dai kuhusiana na kutwanga maji kwenye kinu. Nikinukuu pia anasema kwamba nimekuwa nikijitahidi kila siku ya wiki kuweka mazingira bora kwa ajili ya wachezaji wangu, kuboresha hiki na kile, lakini jambo la kuvunja moyo ni kwamba sioni matokeo ya jitihada zangu, jambo ambalo linanikatisha tamaa. Na kuachana na hayo, Mbelgiji huyo amekuwa akiongeza kwamba hapati sapoti ya viongozi, na ameendelea kusema kuwa nimekuwa nikipambana peke yangu na sioni kama viongozi wana msaada wowote kwangu. Jaribu kufikiria tunacheza na Mwadui halafu taarifa kwamba mchezo ni saa 1 inanifikia saa 10:30, jambo ambalo limemkera sana kocha huyo. Na dai lingine ambalo kocha huyo ameliweka bayana ni kuhusiana na kuchoshwa na tabia zinazoendelea katika klabu hiyo. Siwezi kuwa mtu pekee ambaye nampambania kila mtu kwenye klabu hii. Hivyo kwa upande wangu naona basi ni bora wafanye vile wanavyotaka na timu yao. Mimi binafsi nimechoka sana na siwezi tena. Hamjui ni kwa nguvu gani na kwa kiasi gani natumia nguvu nyingi kupambania timu hii bila mafanikio. Hayo ni aliyosema kocha Eymael ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na kwa mengine mengi ya kimichezo usikose kufuatilia Global TV Online katika mtandao ya YouTube Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter Global Habari. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Irene Kilango.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.